Kujishirikisha ipasavyo kwenye kilimo kunachagizwa na uwekezaji mkubwa unaowekwa kwenye sekta ya kilimo na serikali ya awamu ya sita. Kwa mwaka wa fedha 2022-2023, serikali imeongeza bajeti ya utafiti wa mbegu za kilimo kutoka shilingi bilioni 11.5 hadi shilingi bilioni 40.7. Vituo 17 vya taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI vinanufaika na uwekezaji huu unaokikwamua kilimo na sekta zake. TARI Dakawa ni moja kati ya vituo vya utafiti vilivyosambaa kwenye kanda zote nchini, kikiwa na jukumu la utafiti na uzalishaji wa mbegu bora hasa za zao la mpunga.
TARI Dakawa tumepewa jukumu la kutafiti na kuratibu zao la mpunga kitaifa. Vituo vingine navyo vina majukumu mbalimbali, mazao mbalimbali ambayo vinaratibu, lakini kwa TARI Dakawa tunaratibu utafiti na maendeleo ya zao la mpunga. Kwa kipindi cha miaka takriban 10 iliyopita tumezalisha mbegu bora zipatazo 6, na kati ya hizi mbegu 2 zimezalishwa katika kipindi cha awamu ya 6 ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mbegu hizi ni TARI Rais 1 na TARI Rais 3.
Mbegu za mpunga zinazozalishwa hapa zimekuwa na matokeo yanayowavutia wakulima.
Ili kilimo kiweze kuwa na tija, kinahitaji mbegu bora. Mbegu ni moja ya mahitaji muhimu sana katika kilimo. Tunazalisha mbegu za madaraja ya awali ambayo baada ya hapo huzalishwa na makampuni makubwa na hasa wakala wetu wa mbegu wa taifa, yaani ASA, ambao wanazalisha katika madaraja ambayo tunasema madaraja yaliyothibitishwa ubora. Kwa kipindi cha miaka hii miwili ya awamu ya 6 tumeongeza uzalishaji kutoka tani 104 ambazo tulizalisha mwaka msimu uliopita, na kwa mwaka huu tunatarajia kufikisha tani 150, na hii imechangiwa zaidi kwa fedha tulizopata za maendeleo kutoka serikalini za mfuko wa Uviko 19 shilingi milioni 90 ambazo zimetuwezesha kuongeza maeneo ya uzalishaji wa mbegu kutoka ekari 80 hadi ekari 120.
Kupitia serikali ya awamu ya sita, kituo hiki kimepata uwezeshwaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa ghala la kisasa la kuhifadhi mbegu za mpunga.
Moja ya changamoto tulizokuwa nazo awali ni ukosefu wa ghala zuri la kuhifadhi mbegu. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 6 imetupatia tena kwa mwaka huu wa fedha shilingi milioni 350 kwa ajili ya ujenzi wa ghala la kisasa la kuhifadhi mbegu za mpunga. Litakuwa na uwezo wa kuhifadhi tani 300 za mbegu. Vile vile tumepata uwezeshwaji kupitia mfuko wa Uviko shilingi milioni 30 kwa ajili ya kusafisha mbegu za kienyeji. Tunajua kwamba tunahusika zaidi na mbegu bora, tunaboresha mbegu ili tuweze kupata tija, wakulima waweze kuzalisha kwa tija. Lakini vile vile mbegu za asili zinaonekana kwamba zina sifa ambazo ni muhimu sana katika soko, hata kama hazizai sana, lakini kuna wateja ambao wanahitaji mbegu hizi kwa sababu ya sifa mbalimbali.
Serikali kwa kuona umuhimu wa mbegu za asili, kupitia Wizara ya Kilimo imetoa fedha kwa ajili ya kukusanya mbegu hizo kwenye zaidi ya mikoa 16.
Zaidi ya 70% ya kilimo chetu cha mpunga inategemea mvua. Na kwenye maeneo haya ambayo wanategemea kilimo cha mvua, wanatumia kwa asilimia kubwa mbegu za asili. Kwa hiyo sasa tukasema ni vizuri sasa mbegu hizi zisafishwe na zipatikane kama mbegu rasmi, kama vile mbegu zingine za mpunga ambazo zimeboreshwa ubora. Kwa hiyo tumekusanya vinasaba vingi, aina mbalimbali za mbegu zaidi ya 54 ambazo sasa sisi tunazisafisha Kuweza kupata mbegu ambazo ni bora, lakini sio bora tu, pia tunatumia mbegu hizi kwa ajili ya kufanya tafiti zetu. Moja ya chanzo cha wazazi ambazo tunazitumia kutengeneza mbegu, kuboresha mbegu zetu ni kupitia katika mbegu za asili. Mbegu nyingi za asili kwanza ni stahimilivu katika ekolojia yetu ya kilimo cha mpunga, badiliko ya tabia nchi na stahimili ukame, lakini ni kinzani kwa magonjwa na pia zina ubora wa punje, muonekano wake wa punje ni mzuri sana. Kwa hiyo sisi sasa kama watafiti pia tunataka tuhamishe hizi nasaba kutoka kwenye mbegu hizi za asili kutengeneza mbegu zingine ambazo ni bora zaidi.
Pamoja na fedha hizi za maendeleo nilizozitaja kwa maeneo hayo ya ujenzi wa ghala, uzalishaji wa mbegu pamoja na kusafisha mbegu za kienyeji, serikali pia imetuongezea bajeti ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI kwa ujumla kama taasisi. Kwa mwaka wa fedha 2022/23 serikali imeongeza bajeti ya utafiti kutoka bilioni 11.5 hadi bilioni 40.7. Haya ni mafanikio makubwa sana kwamba serikali ya awamu ya sita inajali sana kilimo na hasa utafiti, na kazi kwa kweli inaonekana.
Kwa miaka mitatu iliyopita tumefanya utafiti na tumeweza kugundua teknolojia za aina mbili. Teknolojia ya kwanza ni teknolojia ya namna bora ya upandaji. Ukiangalia hapa nyuma hapo utaona kuna namna ambavyo tumepanda kwamba unapanda mistari miwili unaacha nafasi afu unapanda mistari miwili. Hii teknolojia tumeigundua baada ya utafiti wa miaka mitatu na imeonyesha kwamba mkulima akitumia teknolojia hii anaweza kuzalisha zaidi ya asilimia 25 kama angekuwa ametumia ile teknolojia ya kawaida ambayo ni ya sentimita 20 kwa sentimita 20. Ni kwa nini sasa mistari miwili alafu tunaacha nafasi? Kawaida mmea unahitaji mwanga wa jua kwa ajili ya kujitengenezea chakula chake, lakini pia unahitaji nafasi. Sasa tunapopanda mistari miwili halafu tunaacha nafasi, maana yake tunataka tujihakikishie ile matumizi makubwa ya mwanga wa jua kuliko tungekuwa tumepanda tu bila kuacha nafasi. Hii nafasi tuliyoacha kwamba upande huu kujua linakotokea, maana yake kila mmea utahakikisha umepata mwanga wa kutosha, lakini jua pia likienda upande huu, kila mmea utahakikisha umepata mwanga wa kutosha. Kwa nini mwanga? Tunaelewa kazi ya mwanga. Tunajua mmea unatengeneza chakula chake chenyewe kwa kutumia mwanga wa jua pamoja na carbon dioxide. Unaona, sasa hii ndiyo hasa lengo la hii teknolojia kwamba tuna mwanga wa jua tunataka tuutumie kwa kiasi kikubwa ili uweze kutuzalishia zaidi kuliko tungekuwa tumepanda mistari ambao mwisho wa siku mimea ikikua inaweka kivuli kwa mmea mwingine. Kwa hiyo tunawashauri wakulima watumie hii teknolojia kwa sababu inaleta mavuno zaidi. Kama nilivyokuambia, mkulima akitumia teknolojia hii atavuna kwa mavuno ambayo ni zaidi ya asilimia 25 kama angekuwa ametumia zile kanuni tu za upandaji wa mstari kwa mstari bila kuacha nafasi. Kwa hiyo tunasema kwamba hizi teknolojia kwa sasa hivi ziko tayari kwa ajili ya kwenda kwa wakulima, na tunafanya hivi ili kufanya mkulima azalishe kwa tija ili aweze kuinua uchumi wake wa nyumbani na pia kufikia uchumi kuinua uchumi wa taifa. Kwa sasa hivi hapa ukiangalia hapa nyuma tunafanya pia majaribio kwa maana ya kuangalia namna bora ya uwekaji wa mbolea kwa mkulima. Kwa historia yetu hapa shamba letu hili hapa wakulima wamekuwa wakiweka mbolea nyingi sana hizi za kemikali, na wakati mwingine mavuno tunaona yanashuka mwaka hadi mwaka. Kuna wengine wanatumia mbolea kidogo. Sasa mbolea zetu hizi hasa zenye kirutubishi cha nitrogen huwa zinapotea kwa haraka sana. Kwa hiyo tunaangalia namna gani bora ambayo mkulima anaweza akatumia mbolea, kwa maana aweke mara ngapi na aweke kiasi gani mpaka kufikia ile mzunguko wa zao. Mzunguko wa zao inamaanisha toka kupanda hadi kuja kuvuna. Na hii jaribio tunalofanya ni matokeo ya ni mwendelezo wa matokeo ya jaribio ambayo tumefanya kama miaka mitatu iliyopita, ambapo tumeona kwa skimu yetu hii ya Dakawa Haihitaji sana kirutubisho kinachoitwa potassium. Baada ya kufanya jaribio la kuangalia uwezo wa udongo wenyewe kutoa virutubishi vitatu muhimu ambavyo ni kirutubisho cha nitrogen, cha phosphorus na cha potassium. Matokeo yalionyesha kwamba kwa skimu yetu hii hapa ya Dakawa inaonyesha kwamba wakulima hawana haja ya kutumia mbolea zenye kirutubisho cha potassium kwa sababu kinajitosheleza. Udongo wenyewe tu unaweza ukatoa kirutubisho kwa kutosha. Kwa hiyo tunafanya huu utafiti na kuangalia sasa tumetoa hicho kirutubisho ambacho hakitakiwi ili kumuondolea gharama mkulima, kupunguza. Alafu tunafanya virutubisho ambavyo vimebaki kwa maana cha nitrogen na phosphorus, kuona ataviweka kwa namna gani ili viweze kumpa tija zaidi. Kwa teknolojia hii hapa kwa hali ya kitafiti imeonyesha unaweza kutoa wastani wa tani 9.6 kwa hekta moja ambayo ni ekari 2.5. Kwa hiyo kutoka tani 1.5 mpaka tani 9. Lakini hiyo ni kwa ajili ya kitafiti. Akienda kwa shambani labda asifanye zile mpaka kanuni zote kwa ufasaha, anaweza akajikuta labda anapata tani 6 akatoka angalau kwenye tani hizo nani.
Kituo chetu cha TARI Dakawa kinafanya utafiti kugundua mbegu bora, lakini pia kinazalisha mbegu hizo za mpunga. Hivyo kama kituo tunahakikisha hizi mbegu ambazo zimegunduliwa na watafiti kutoka TARI Dakawa kwa kushirikiana na vituo vingine vya utafiti wa mpunga zinafahamika na wakulima na wadau mbalimbali wanaohusika na uzalishaji wa kilimo. Hivyo tunafanyaje ili kufanya hizi mbegu zinafahamika na wakulima? Tunachokifanya huwa tunaweka mashamba mifano hasa kwenye maeneo yao wanaolima wakulima mbalimbali wa mpunga, ili waweze kuzifahamu na kuona namna ambavyo wanaweza kuzalisha aina gani ya mbegu kulingana na mazingira yao wanaolima. Lakini pia tunakuwa na siku za wakulima katika maeneo mbalimbali nchini mwetu. Tunaalika wakulima mbalimbali na wadau wengine kujionea hizi teknolojia bora. Pia tunashiriki katika maonyesho mbalimbali ya kilimo na hata ya kibiashara, hasa kupeleka hizi teknolojia, lengo kumfanya mkulima anufaike kwa kupata kilimo chenye tija, kwa sababu mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti na zikagunduliwa zina mavuno mengi, hivyo kumfanya mkulima alime kwa tija. Kama unaona hapa kuna huu unga, huu umetokana na mchele. Ina maana tunafundisha wakulima na vikundi mbalimbali vya wajasiriamali na wakulima katika vikundi namna ambavyo wanaweza kutengeneza unga kutoka kwenye mchele wakapata unga huu unga ambao wanaweza kutumia kutengeneza vitumbua, wanaweza wakatengeneza biskuti, wanaweza wakatengeneza tambi na vitu vingine. Kama unaona hapa kuna tambi, hizi ni tambi ambazo zimetokana na mchele. Hizi ni teknolojia zote ambazo tunapeleka kwa mkulima ili aweze kuongeza tija katika kilimo chake.
Mpango kwa ajili ya kuwawezesha vijana kuingia kwenye sekta ya kilimo unaoitwa Building a Better Tomorrow, ukimaanisha kujenga kesho iliyo bora, mpango uliozinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan hivi karibuni jijini Dodoma, unategemea vituo vya utafiti ili kuleta majibu yanayotarajiwa.
Sisi TARI tuna mchango mkubwa sana katika kutekeleza mradi huu, hasa kupitia teknolojia zetu tunazozalisha. Vijana ili waweze kuvutiwa kwenye kilimo lazima wanahitaji teknolojia ambazo ni rafiki kwao, na sisi tunaweza kutoa teknolojia hizo, ikiwa ni pamoja na teknolojia za matumizi ya mashine rahisi, teknolojia za mbegu bora, kwa sababu ili aweze kuvutwa kwenye kilimo lazima kilimo kiwe na tija. Kwa hiyo unapokuwa na mbegu bora unakuwa na tija, na hii itawapa motisha zaidi wa kuweza kujiingiza katika kilimo. Kwa hiyo TARI itakuwa inatoa utaalam katika mashamba haya ambayo vijana watakuwa wanajihusisha nayo ili kuhakikisha kwamba wanapata tija ile waliokusudia na wabaki kwenye kilimo, waone kama kilimo ni biashara, kilimo ni ajira ambayo inaweza kanyanyua maisha yao na kuacha kutegemea ajira za moja kwa moja za serikali.
Sisi kama kituo kupitia serikali ya awamu ya sita Tumeweza kuongeza uzalishaji wa mbegu kutoka kwenye ekari 80 mpaka ekari 120, na ekari hizi maana yake ni kwamba zinazalisha mbegu ya msingi ambayo mbegu hii ikizalishwa inaenda kuzalishwa kupata mbegu ambayo imethibitishwa, na mbegu ambayo imethibitishwa ndio itaweza kuwafikia wakulima. Na kwa uzalishaji wetu ni kwamba tunatarajia pengine kwa mwaka huu tutaweza kuzalisha tani kama 300 kama na 30 hivi. Tunachokifanya ni kwamba Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania kupitia kwa sheria yake ni kwamba imepewa pia mamlaka ya kuuza mbegu. Kwa hiyo kuna namna nyingine ni kwamba badala tu ya kupeleka mbegu kupitia wakala wa mbegu za kilimo ASA na makampuni mengine, pia tunazalisha mbegu zilizothibitishwa kwa ajili ya wakulima moja kwa moja, kwa kuongeza kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbegu kwa bei ambayo ni rahisi.
Ninafanya kazi pamoja na wakulima kama ambavyo unaona shambani. Hawa ni vibarua, tunafanya nao kazi hapa shambani kwa maana namna ya kupandikiza mbegu zetu za majaribio ambazo zimefanywa na watafiti. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi na hawa wakulima kuhakikisha kwamba wanazingatia zile mbinu bora za kilimo, kwa maana namna gani wanatakiwa kupanda na namna gani wanatakiwa waweze pengine kutunza hizo mbegu zikiwa hapa mashambani.
Niko hapa kwenye taasisi ya TARI na uzoefu wa miaka 7. Tunafundishwa vitu vingi katika taasisi hii ya TARI au idara hii ya breeding. Yenyewe inatufundisha jinsi ya kuzitunza mbegu tofauti tofauti. Kwa mfano tukiwa field kama hapa tuko shambani, tunafundishwa jinsi ya kutunza mbegu moja au nyingine, hasa tunapokuwa shambani, kufuatilia yani mipangilio ya mbegu moja na nyingine isiweze kugongana. Yani tunaruka sentimita 50 then tunaweka mbegu nyingine.
Faida ambayo wakulima wanapata au ambao tunafanya nao kazi kwa maana ya vibarua, moja, wanapata teknolojia ile namna gani bora ya kupandikiza miche ya mpunga. Lakini faida namba mbili ambao wanayoipata baada ya kujifunza namna bora ya upandikizaji, basi wanaweza wakahamisha utaalamu huo huo pia wakaupeleka kwenye mashamba yao, hivyo kuwapelekea wao kuwa na tija ya kilimo kama ambavyo imekuwa ikifanyika.
Sasa hivi nina uwezo wa kulima shamba langu na naweza kujimanage mwenyewe na nikaweza kutunza, nikatengeneza mbegu bora kabisa. Na washauri sana vijana wenzangu waliokuwa mitaani kwamba wasitegemee kazi za maofisini tu, hata kilimo pia unaweza kujiajiri. Mimi mwenyewe nimeshalima nafaidika na mabadiliko makubwa ninayopata kutokana na kilimo. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu wote nao waweze kushiriki kwenye kilimo ili waweze kubadilisha maisha ya kila siku.
Hiki kituo nakiombea Mungu, hata Mheshimiwa Rais Samia akitazame kwa macho mawili, awatazame wataalamu wetu pale ambapo wanaweza kupeleka bajeti basi waiangalie, kwa sababu hiyo ndio inapelekea sisi kunufaika, hiyo ndio inapelekea sisi kupata nafasi ya kujifundisha, kwa sababu unapofundishwa kuna vitendea kazi vya kufundishia wakulima. Kwa hilo nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais, naiomba Wizara ya Kilimo itazame sana kituo chetu, sisi kinatusaidia. Uzalishaji umetoka kwenye gunia 10, 15, sasa hivi mzalishaji wa chini anatoa gunia 30 na kuendelea. Kwa hiyo kituo hiki kina manufaa sana kwa upande wetu wa Dakawa.
Hili ni shamba la uzalishaji wa mbegu ambalo limepata ufadhili kutoka serikalini. Na sisi kama taasisi ya utafiti, moja kati ya shughuli ambazo tunazifanya ni kuhakikisha tunazalisha mbegu za madaraja ya awali kabla ya kuzalishwa na makampuni au na taasisi ya mbegu ya ASA. Kwa hiyo hapa tumepata fedha kutoka serikalini, serikali ya awamu ya sita, ambayo hiyo imetuwezesha kuongeza uzalishaji wetu wa mbegu za mpunga. Na kama unavyoona nyuma hapa, shamba linaendelea vizuri.
Bei za mbolea zimepungua kiasi fulani tofauti na mwaka jana. Nina imani kwa mwaka unayekuja kama bei itabaki ya mpunga ipo juu, basi tutapata faida kubwa zaidi kutegemeana na mbolea. Uendeshaji wa kilimo gharama kidogo zimepungua, hasa hasa upande wa mbolea. Kwa ubora wa mbegu tunayelima hapa Dakawa, hii mbegu aina ya Salo 5 inatupa faida nyingi katika rangi za mchele. Ina rangi nzuri na kingine inanukia. Kwa hiyo tunafurahia pia kupata wataalamu waliotuletea hizi mbegu ambazo hata sisi watumiaji tunaona zinatusaidia kuanzia kipato.
Wakala wa Mbegu wa Taifa ASA ina jukumu la kuhakikisha mbegu zinazozalishwa na watafiti wa TARI zinawafikia wakulima.
ASA kama taasisi ya serikali tunalazimika na tuna wajibu wa kuhakikisha mbegu yote inayozalishwa kwa mkulima, kwa mtafiti inamfikia mkulima. Kwa mkulima anapohitaji mbegu basi aipate, hata kama sio kwa interest ya makampuni. Kwa hiyo tunajikuta kila mbegu inayozalishwa au inayohitajika kwa mkulima tunaizalisha. Lakini vile vile tumekuwa tumefanya kazi kwa karibu tukiwa tunaenda na malengo ya serikali. Kwa maana hiyo, tofauti na makampuni, huwezi ukampa malengo ya serikali kwamba azalishe mbegu kulingana na serikali inavyotaka. Sasa wakala tunaenda kulingana na matakwa au malengo ya serikali. Kwa hiyo serikali ikiona mwaka huu tuna promote alizeti zaidi kuweka kama mazao kipaumbele, basi wakala unakuwa ni kama backup ya serikali kuhakikisha mbegu zile zinazalishwa kwenda kwa mkulima. Kwa msimu huu tunahangaika na alizeti, tunahangaika na ngano na mazao yote ya kipaumbele serikali inayotaka yaende, basi tunajikuta tuko wa kwanza kwa ajili ya kuhakikisha mbegu zile zinazalishwa kupeleka kwa wakulima. Na ndio maana tumeingia kwa kasi kubwa kwenye uzalishaji wa miche ya michikichi tangu mwaka 2018, na hivi ninavyoongea tumezalisha miche mingi ya michikichi na ishaenda kwa wakulima, imegawiwa bure. Lakini tumeingia kwenye kazi kubwa sana ya kuzalisha, kupeleka alizeti, mbegu za alizeti kwa wakulima. Tulianza hii kazi mwaka jana, tumepeleka mbegu zinaitwa Standard Seed, tulifika halmashauri almost 72 Tanzania nzima, lakini zile zilikuwa standard seed zikaleta changamoto, lakini pamoja na kuwa ziliongeza uzalishaji wa mbegu za alizeti, lakini ilikuwa na changamoto kwa sababu hazikuwa mbegu bora zilizothibitishwa, kwa sababu wakati ule tulikuwa tuna mbegu bora. Lakini sasa hivi tumepewa tena kazi ya kipaumbele, tunapeleka mbegu za alizeti zilizothibitishwa, na hivi ninavyoongea tushapeleka tani takriban 800 kwa wakulima, zimeenda katika halmashauri almost 54 nchini kote.
ASA ina umuhimu mkubwa kwa sababu ni mhimili katika kuwashika mkono wakulima wa Tanzania kuongeza uzalishaji wa chakula.
Usalama wa nchi yote ni usalama wa chakula, na huwezi kuwa na usalama wa chakula bila usalama wa mbegu. Miaka ya nyuma, asilimia kubwa ya mbegu zilikuwa zinaingizwa kutoka nje, na huwezi ukajihakikishia usalama wa chakula kama chanzo cha chakula chako unategemea kutoka nje ya nchi. Maanake ina maana yule mtu kule anayekuzalishia mbegu siku akishindwa kukuletea zile mbegu, ina maana huli. Sasa msingi wa sisi kuelimisha kwamba ASA ni muhimu, na nashukuru mwitikio wa serikali ukawa umetuelewa kwamba tumesimamia usalama wa nchi kwa maana ya usalama wa chakula. Sasa sisi ni serikali, sio sisi peke yetu. Mzalishaji wa mbegu yoyote ndani ya nchi amesimamia usalama wa chakula ndani ya nchi. Kwa maana hiyo kama serikali, kwa maana hiyo tuna wigo mpana wa kufanya kazi kwa maelekezo au ya kutembea na strategy au mikakati ya serikali. Kwa mfano, nitolee mfano kwamba sasa hivi sisi tumepeleka miche ya michikichi bure. Sio rahisi kampuni binafsi kapeleka miche ya michikichi bure, lakini tunapata backup ya serikali na sisi ni wafanyakazi wa serikali tunampelekea mkulima mbegu. Lakini sio tu hivyo, mbegu zetu ni bei nafuu. Kwa maana hiyo sisi tunapewa fedha sasa, bajeti, tuzalishe mbegu mkulima apate. Mimi nikizalisha mahindi nauza shilingi 2750 kwa mfano. Private sector hawezi kuuza vile kwa sababu yeye anahitaji kuwa na faida na kuweza kuendesha shughuli zake, lakini mimi kuna activity nyingi zimeshakuwa zimebebwa na serikali. Kwa ile mbegu naipeleka kwa ruzuku kumsaidia mkulima aweze kuzalisha kwa wingi. Kwa hiyo umuhimu wa hii taasisi umeonekana pale ambapo tayari ni base kubwa sana katika kuwashika mkono wakulima wa Tanzania kuongeza uzalishaji wa chakula. Kwa hiyo ni chanzo cha uzalishaji wa mbegu za serikali na ni chanzo cha kuhakikisha basi safari ya usalama wa chakula inaendelea kuimarika ili kuweza kufanya backup ya nchi pale ambapo kuna changamoto ya mbegu na upatikanaji wa chakula, basi ASA inakuwepo. Lakini sio hivyo tu, kwa mfano kuna miaka walipata mafuriko wakapoteza kila kitu wakulima, tokea Kilosa ikatokea, nakumbuka Kilosa. Serikali inatoa maelekezo tu kwamba sasa ASA pelekeni tani fulani za mbegu kwa wakulima wetu wamepata athari fulani fulani. Tunapeleka pale, wakulima wanapata mbegu, wanaanza safari ya maisha.
Kwa hiyo ni taasisi moja nyeti sana katika kuhakikisha usalama wa chakula unakuwepo nchini.
Hii ni awamu ya sita ikiipeleka Tanzania katika mapinduzi ya kijani yatakayochagiza mapinduzi ya viwanda vinavyoendelea kukuza uchumi wa taifa letu adhimu la Tanzania. Makala hii ya Kazi Iendelee imeandaliwa na Idara ya Habari Maelezo na Ofisi ya Msemaji Mkuu wa Serikali. Kazi Iendelee.